Ee Yesu wangu mwema mno, na kuabudu moyoni mwangu ulimo, na kuungama ndiwe Mungu wangu. Sifai mimi kukuabudu vyema unavyostahili. Naomba watakatifu na malaika wako wa mbinguni kwa kuabudu pamoja nami. Ee Yesu mwema, umekuja kunipa hakika mapendo yako makuu na kupenda Mungu wangu, sijui nikupendeje. Nitie mapendo yako, nikupende kama unavyostahili kupendwa. Yesu wangu, nitakurudishia nini mimi kwa mapendo yako makuu na kutolea moyo wangu, akili yangu, mwili wangu mzima. Sitaki jambo jingine lolote lile ila la kukupenda wewe na kutumikia wewe siku zote. Yesu mwema, naamini kwamba huwezi kuninyima kitu chochote kile. Leo hii nitaongea na wewe utakapopita ninapokaa, na kuomba unisikilize. Naamini kabisa kwamba wewe ni msikivu, hautendi jambo lolote bila kusikiliza. Leo hii naomba sauti yangu ipenye kwenye masikio yako na unipe kibali niweze kuwa na amani na furaha katika maisha yangu yote. Ee Yesu mwema, naomba unipe neema yako nisitende dhambi tena, nikuje nikupende tu na kukutumikia siku zote za maisha yangu. Yesu mwema, naomba pia wafanyizie vema jamaa zangu, rafiki zangu, wafadhili wangu. Ulinde kanisa Katoliki, umlinde Baba Mtakatifu Francisco, umlinde askofu wetu mkuu Tadeusi Ruwa'ichi na wasaidizi wake Henry na Stefano. Waongoze watu wasiokujua bado, wakaribishe wale wanaokutafuta, na wapokee kwako marehemu wote wanaokulilia. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Basi wakati Father anapita, utasimama, usifunge macho, tazame Yesu kwa macho yako wakati maombi yanaendelea.
Utaomba ndani ya moyo wako na usisubiri mpaka Father akufikie. Yesu yuko pamoja na sisi kwenye haya mazingira. Kwa hiyo anza tu kumweleza ndani ya moyo wako unachokitamani. Mtu mwingine anasubiri mpaka Father anafika, alafu kabla hujamaliza kuongea Father ashapita, kwao unakuwa hauna utulivu. Kaa kwenye hali ya sala, endelea kumweleza Yesu, atakapofika akukuta huko kwenye maombi. Bwana Yesu, tuko mbele zako jioni ya leo, mchana huu wa leo, tunanyenyekea kwako, tunaamini kwamba uko katikati yetu na una mpango mzuri na maisha yetu. Unataka kutuponya, unataka kutufungua, unataka kutuweka huru. Tunaleta mioyo yetu mbele zako kwa jina lako na kwa kweli Kristo. Tunaomba neema yako na msaada wako. Yako magumu mbalimbali katika maisha yetu, yako mambo yaliyotufunga kwenye majira na nyakati za maisha yetu.
Hasa katika malango haya ya mwaka, e Bwana, tunanyenyekea kwako, tunaomba msaada wako na neema yako, tunaomba nguvu zako na uweza wako. Ninaomba umtembelee kila mmoja ambaye anahaja nawe, e Bwana. Usipite moyo wa yeyote ambaye anakuhitaji. Yesu, tuko mbele zako, tunahitaji msaada wako, tunahitaji neema yako na nguvu zako. Tembelee baba huyu, mtembelee na mama huyu, kutana na haja ya moyo wake, kutana na hitaji lake, kutana na kilio chake cha ndani. Yamkini amelia kwa muda mrefu bila mafanikio, ameomba kwa muda mrefu bila mafanikio, hata leo amekuja tu kutaka kuona kama utamsaidia. Yesu, tunaomba usimpite siku ya leo, tenda jambo jipya katika maisha yake, kutana na maisha yake, kutana na uchungu ulioko ndani ya moyo wake. Wengine wameumizwa katika maisha yao, wametendewa mambo yasiyofaa, wamezulumiwa, wamefanyiwa mambo yasiyofaa na watu wa karibu, watu waliowapenda na kuwapa nafasi ndani ya mioyo yao. Wamewasaliti, e Bwana, wamewaacha na uchungu na maumivu. Wengine wamefiwa na wapendwa wao, wamefiwa na watu waliowategemea, watu waliokuwa misaada kwao. Tumaini lao limevunjika, hawaoni msaada tena. E Bwana, leo tunaomba utukutane na kila mmoja, tunaomba ututembelee e Yesu, tunajiachia kwako, tunahitaji neema zako. Wengine wamefungwa na nguvu za giza, hakuna pepo linaweza likastahimili mbele yako, hakuna nguvu za giza zinazoweza kustahimili mbele yako, mbele ya uwepo wako e Bwana. Katika jina lako na kwa uwepo wako, kutana na kila mmoja ambaye ana kiu ya kuhitaji msaada wako, aliyefungua moyo wake kukuhitaji, anayemimina moyo wake kukuhitaji. Achia tu moyo wako mbele za Yesu, achia tu moyo wako mbele za Yesu. Usifunge macho, mtazame Yesu. Endelea kusali hata kama hajapita hapo ulipo. Endelea kusali tu, endelea kumwalika tu Yesu ndani ya moyo wako. Mweleze tu mahitaji ulionayo, mweleze tu shida ulizo nazo. Ramashaka na ramasando ramashanda rabosekeria mashanda ramashando robosekeria mashanda ramaseke. Tunahitaji msaada wako Yesu. Usinipite siku ya leo, usinipite siku ya leo. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Nahitaji msaada wako, nahitaji neema yako, nahitaji nguvu zako. Mweleze tu Yesu yako mambo ambayo huwezi kumweleza mwanadamu, umekaa nayo ndani ya moyo wako muda mrefu. Inawezekana hata padri huwezi kumweleza, inawezekana hata ndugu wa karibu huwezi kumweleza, lakini peleka mbele za Yesu. Achia moyo wako mbele za Yesu. Yamkini mwaeleza wanadamu wameshindwa kukusaidia, wameshindwa kuwa msaada kwenye maisha yako. Leo mimina moyo wako kwa Yesu, mweleze shida unazopitia, mweleze mazingira ulionayo, mweleze hali unayopitia, changamoto za maisha, changamoto za afya, za uchumi. Umeenda hospitali, wameangalia vipimo, wamekukatisha tamaa, wamesema una kansa, wamesema una sukari, wamesema una ukimwi, wamesema una magonjwa mbalimbali yasiyo na tiba. Leo Yesu anatuponya na kutuweka huru. Yesu anatuacha huru. Yeye ni Mungu aliye mponyaji, ni Mungu mwenye nguvu. Yawezekana ni shida ya kiuchumi, lakini yeye aliyebadilisha mikate wakala watu 5,000 ana uwezo wa kuongeza kipato chako, ana uwezo wa kuongeza nafasi yako kazini, ana uwezo wa kuongeza biashara yako. Achia tu moyo wako mbele za Yesu. Yesu, tunajiachia kwako. Sikia kilio cha watoto wako. Msikie mama anayelia kwa ajili ya watoto wake. Watoto wake wamevuta bangi, wamekuwa makahaba, wamekuwa malaya, wamekuwa wavuta bangi, wamekuwa kunywa dawa za kulevya. E Bwana Mungu, sikia kilio cha mama huyo, sikia hicho kilio cha baba huyo anayelia kwa ajili ya kijana wake, anayelia kwa ajili ya msichana wake, anayelia kwa ajili ya ndugu zake, anayelia kwa ajili ya familia yake. Sikia e Bwana kilio chetu, tusikie mchana huu wa leo. Tunamimina mioyo yetu kwako, tunamimina mioyo yetu kwako, tunayaleta maisha yetu e Bwana.
Angalia hali tulizo nazo, angalia afya tulizo nazo, angalia hali ya uchumi tulio nayo. Wengine e Bwana tumekwama kwenye afya, hakuna mambo yanayokwenda. Wengine tumekwama kiuchumi, hakuna kinachokwenda. Wengine tumekwama ofisini, hatupandi daraja. Wengine biashara zetu hazitoki, haziendi kama tunavyotamani. Wengine mahusiano yetu, ndoa zetu zimekuwa mwiba, ndoa zetu zimekuwa mizigo, ndoa zetu zimekuwa uchungu. Ramashando roboshaka, ramashanda ramasando roboshaka, raboboboboboshaka, ramashanda ramaseke ramashanda. Wengine tumefungwa kwenye malango ya muda. Shetani ameiba muda wetu, shetani ameiba maisha yetu, shetani ameiba baraka zetu, ameiba muda wetu kwenye malango ya muda. Baba, tunaomba komboa hiyo muda, komboa asubuhi yetu, komboa mchana wetu, komboa jioni yetu, komboa usiku wetu. Tumeibiwa muda e Bwana, tumeibiwa muda e Bwana. Shetani ameiba baraka zetu, shetani ameiba mafanikio yetu, ameiba muda wetu na yaliyokuweko ndani ya muda. Wengine tulitakiwa tuwe tumeshaolewa, hatujaolewa mpaka leo kwa sababu tumeibiwa muda, tumevurugwa kwenye nyakati. Wengine tulitakiwa tuwe tumeshaoa, hatujaoa mpaka leo, hatujaolewa mpaka leo. Muda wetu umevurugwa, muda wetu umeibiwa, mafanikio yetu kwenye muda yametekwa, yameibiwa. Katika jina lako Yesu, tunaomba msaada wako, tunaomba neema yako, tunaomba utusaidie, tunaomba ututie nguvu, utuimarishe e Bwana, utuimarishe mfalme wa amani, utuimarishe e Bwana, katika jina la Yesu. Mweleze tu Yesu, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, pelekee hitaji ulilo nalo, pelekee hitaji ulilo nalo, pelekee hitaji ulilo nalo, pelekee hitaji ulilo nalo. Wengine tumekosa kibali mahali tulipo, kila unakoenda unakataliwa, hakuna anayekukubali, nyota yako ni kama imeibiwa, chochote unachofanya hakiendi, ni kama unakataliwa kwenye kila mazingira unayokwenda, ni kama yanakukataa, ardhi ya kwenu imekukataa. Mweleze tu Bwana, usinyamaze mbele za Bwana. Endelea kumweleza hitaji la moyo wako, endelea kumweleza uchungu ulio nao, maisha ulio nayo. Wengine wamezulumiwa na ndugu zao, wamezulumiwa na mabosi wao, wamezulumiwa na watu waliowaamini. Unajisikia uchungu ndani ya moyo wako, unajisikia uchungu ndani ya moyo wako. Ramashando roboshaka ramashanda ramashando ramashaka roboshanda riboshaka na ramashanda. Nguvu za giza, Yesu yuko katikati yetu. Huwezi kuvumilia, huwezi kuvumilia, huwezi kuvumilia. Unaachia maisha huyo dada, unaachia maisha huyo mama, unaachia maisha huyo kijana, unaachia muda wake, unaachia majira yake, unaachia nyakati zake. Ramashando, tunakomboa huo muda uliopotea kwenye maisha yake, huo muda uliopotea kwenye maisha yake tunaukomboa e Bwana, tunaukomboa e Bwana, ili tupate baraka ulizokusudia kwenye maisha yetu. Tunakomboa huo muda, tunakomboa hayo majira, tunakomboa hizo nyakati. Mwambie Yesu, leo nakomboa muda wangu, nakabidhi muda wangu kwako, muda uliopotea, muda ulioibiwa, baraka zilizoibiwa kwenye nyakati zangu. Omba urejesho wa maisha yako, urejesho wa afya yako, urejesho wa uchumi wako, urejesho wa ndoa yako, urejesho wa familia yako, urejesho wa hali yako ya kiafya, urejesho wa elimu yako, urejesho wa huduma yako. Ramashando roboshaka ramashanda ramashanda. Wengine Bwana wamechoka ndani ya mioyo yao, wameumia, wamechoka, wamekusubiri, wamechoka, hawana stamina tena. E Bwana, watie nguvu, wamekata tamaa sababu ya mazingira wanayopitia, wamevunjika moyo, wamevunjika moyo, wamevunjika moyo, wamevunjika moyo, wamekata tamaa, wamekata tamaa, hawana stamina ya kusubiri tena. Wamesubiri wamechoka, wamesubiri ahadi yako wamechoka, wanajisikia kukata tamaa, wanajisikia wasiwepo duniani tena. Ondoa roho ya mkato wa tamaa ndani yake, ondoa roho ya mkato wa tamaa ndani yake. Ondoa roho ya mauti iliyofunga maisha yake, ondoa roho ya mauti iliyofunga maisha yake. Yesu mponye dada huyo, Yesu mponye mama huyo, Yesu mponye kijana huyo. Usimpite yeyote anayehitaji msaada wako.
Ramashakorobo, moto wa Yesu unawaka kwenye viwanja hivi. Nguvu za Mungu zimetufunika kwenye viwanja hivi, zimetufunika mahali pote kwenye viwanja hivi. Uwepo wa Yesu uko mahali hapa. Ramashando roboshaka, pokea tu muujiza wako, pokea tu muujiza wako. Yesu yuko katikati yetu. Pokea tu uponyaji wako, pokea tu uponyaji wako, pokea tu uponyaji wako, pokea tu uponyaji wako. Ramashando roboshaka, ramashanda ramasando roboshaka. Ramashanda ramashando, ramashanda ramashando roboseke, rimashanda ramashando. Pingili zako za mgongo zinapona, zinapona, zinapona. Uti wako wa mgongo unapona, unapona, unapokea uponyaji kwenye uti wako wa mgongo. Ramashanda, goti lako la kushoto linapokea uponyaji, mguu wako wa kushoto unapokea uponyaji. Ramashanda rama, ramashando roboshaka, ramashanda ramasando, ramashando roboshanda, ramashando roboshanda. Vidonda vya tumbo vinapona ndani yako, vidonda vya tumbo vinapona, vinapona, vinapona. Yesu anaponya vidonda vya tumbo ndani yako. Ramashando roboshaka, ramashando roboseke, ramashanda ramasanda. Asante Yesu kwa uponyaji wako, asante Yesu kwa uponyaji wako. Macho yako yanaona, macho yako yalikuwa yanaona ukungu, yanaona, macho yako yanapona, macho yako yanapona, macho yako yanapona. Uko nguvu ya uponyaji katikati yetu, iko nguvu ya uponyaji katikati yetu. Yesu anaponya macho yako, Yesu anaponya macho yako, Yesu anaponya macho yako. Raboshaka narabako, ramashanda ramashanda, riboshaka naramashanda, riboshanda ramashanda roboshaka. Mshipa wako wa ufahamu unakaa sawa, mishipa ya fahamu inakaa sawa, inarudi mahali pake, inakaa sawa, inakaa sawa. Fahamu zako zinakurudia, fahamu zako zinakurudia, fahamu zako zinakurudia, fahamu zako. Wewe ulikuwa na tatizo la kupoteza fahamu, la kupoteza kumbukumbu, kumbukumbu zako zinarudi, fahamu zako zinarudi, mishipa ya fahamu inazinduka, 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 inazinduka. Ramashando roboshaka, Ramashanda, Riboshaka na Ramashando, Ramashanda Ramaseke, Ramashando Roboshanda, Rimashanda Ramasando Roboshaka. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Sakramenti kubwa hiyo umewajalia mkate kutoka mbinguni. Tuombe. Ee Yesu Kristo, ulituachia katika sakramenti ya ajabu Ukumbusho wa mateso yako. Basi twakuomba ujalie kuyaheshimu hivi mafundisho matakatifu ya mwili na damu yako, tupate kuona ndani yetu mafao ya wokovu wako unaishi na kutawala daima na milele.
Mimi naona, mimi sio kipofu kuanzia leo, sitaki kutumia dawa kuanzia leo, nitangaza nisikie.
Tumsifu Yesu Kristu. Na tangazo moja au mawili. Tangazo la kwanza, kwa kipindi cha kama mwezi sasa huwa nakuja Katika kituo hiki saa 11 au 11:15 asubuhi kuongea na baadhi ya watu, na baadhi yao wanakuja mpaka saa, wanakuja maeneo ya saa 9 hata saa 8 usiku nisubiri. Nimeona hata kwangu binafsi zoezi hili la kiroho ni jema, lakini linatesa kidogo kwa sababu sipati muda wa kupumzika vizuri. Kawaida katika nyakati za usiku huwa nakaa ofisini naandika journal papers, mwingine nasahihisha mitihani. Sasa katika kipindi hiki sasa cha maandalizi ya mtihani tunaandaa majina ya coursework ya wanafunzi, kwa nakaa mpaka walau saa 6 saa 7 hivi. Kwa mantiki hiyo naona kwamba nachoka kuja asubuhi hapa sana. Nataka nirudie ratiba yangu ya mwanzoni kukutana na hao husika wenye mahitaji kuanzia saa 2 kasoro mpaka saa 5 kasoro dakika 5 ndipo tuanze ibada ya misa. Kwa hiyo nitakuja nitakao ile walau asubuhi niamke muda wa saa 12 baada ya saa 11 kasoro, saa 12 amini 12 na robo hivi, 12 na nusu nielekee kwa masista wa Daughters of St. Paul kwa sababu na ibada ya misa nao saa 1 kamili asubuhi. Kwa hiyo nilikuwa naomba wale wanapoona wahi wahi sana, labda jitahidi kuja kama saa 12 au ya 11:30 uwahi mstari, basi mimi saa 2 nikija nitaanza na wewe wa kwanza baada ya saa 11 asubuhi, 11:30 asubuhi. Inachosha mpaka sasa hivi sijapumzika, bado na kwenda kwenye ndoa, kufungisha ndoa, bado kuna huduma nyingine ya kuandaa mahubiri ya kesho. Kwa hiyo unakuta muda mwingi inabidi nipumzike na ili nisiharibu afya yangu. Amina. Ya, kwa hiyo naomba tu mnivumilie katika hilo. Jambo la pili, labda tu la kuongezea ni kwamba nimeamua leo hii tuwe na ibada ya kumwabudu Yesu Ekaristi kila Jumamosi. Kila Jumamosi. Na kwa sababu hiyo nimeona kama ni mimi naadhimisha ibada ya misa, basi kutakuwa na kumwabudu Yesu Ekaristi ili niweze kumzungusha yeye katika maeneo hayo. Labda padre akija mwingine mgeni, labda atajua hilo, lakini kwangu mimi binafsi nitakuwa nafanya hivyo kwa sababu majibu yetu yote ya mahangaiko yote yako katika Yesu wa Ekaristi. Na mimi nampenda sana Yesu wa Ekaristi. Na kwa hiyo tutakuwa tunafanya kila Jumamosi kwa ajili ya kumpa nafasi yeye awe Bwana na mkombozi wetu katika maisha ya Ukristo wetu. Bila Yesu hatuwezi chochote. Amina. Basi kwa hilo naomba tumalizie tu, alafu twende nyumbani. Naona muda wa kwenda nyumbani. Nisinisumbue kidogo kwa sababu na mambo mengi ya kufanya. Naamini kwamba imetosha na Yesu amejibu mahitaji yenu yote. Amina. Tunaukimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu. Usitunyime tukuomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuliapa hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka, Bikira Maria, afya ya wagonjwa, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nawatakia mchana mwema.
Basi kwa wale ambao ni